Na mtazamaji, na moja kwa moja tuelekee mitaani ambapo wananchi walieleza nini maana ya kudinda.
Kudinda ni kufanya nini?
Kudinda ni kuchelea kufanya jambo, ni kama unakataa
ama kutokujua
kitu ambacho umefanya, lakini bado unangojea matokeo mazuri.
Shaking shaking kana.
Kudinda ni kama kubounce, vile unagongesha kitu na inaruka tena juu.
Anguka nayo.
Kuyumba yumba, kupoteza mwelekeo, kuchelewa na mipango.
For example, niambie kitu alafu nakataa kudinda, nimekataa.
Serikali sasa vile ilikuwa imedinda kusikiza wananchi, hiyo ilidinda.
Kukataa.
Labda uambiwe enda maandamano, wewe unadinda, hiyo ni kukataa, kukataa jambo fulani.
Kudinda ni kukataa kufanya jambo.
Yani kukawia kufanya kitu.
Niseme sitafanya, hiyo ni kudinda.
Naweza sema kususia, kushindwa au kukataa.
Wanafunzi walidinda kufanya mtihani.
Kukatana ama kujivuta kutenda jambo.
Kudinda ni kuwa mpole.
Kuwa na subira, tungikojea maneno mengi, kitu kingine kiweze kufanyika.
Kudinda ni kufika kikomo.
Naam, kudinda mnene.
Mtaani wanatumia kukataa, lakini kukataa kuna wepesi. Ukidinda ni kwa sababu una msimamo, na msimamo wako ndio unaokufanya ufanye kitu, na wakati mwingine inaonekana ni kama ni kinyume na inavyotarajiwa. Kwa mfano, wabunge wa upande wa serikali waliopiga no kwenye mswada wa fedha walidinda, kwa sababu kuna ule utaratibu ambao walifaa kufata kupitisha mswada ule. Pili, Ule wa kiserikali.
utaratibu upi?
Unajua wewe serikali si ndio pale unaambiwa kuna chief whip.
Seme kitu.
Ehe. Pili, kwenye jugwe mkivuta kamba, si unaona vile mtu kita mguu chini alafu anakaa hivi. Huko kukaza kwa ile kamba.
Naam.
Pia ni kudinda.
Alustadh.
Na pia ni kuwa na misimamo mikali. Wapo watu ambao kwa desturi hawakubali kingine watu wanachokisema. Anasema mimi bwana ni hapa au si kwingine.
Naam.
Sasa yeye huo aina hiyo ya msimamo wa kushikilia kikiki ndio kudinda.
Sabiki?
Sabiki kwa kweli unajua kuna watu wanaotoka kule Ziwa Victoria wanasema sabiki kwa maana ya shabiki. Lakini hii sabiki ni kiongozi. Kwa mfano kuna mashindano kati ya Gor Mahia na AFC Leopards. Kwa hivyo yule atakayeshinda atangulie mbele ya wenzake.
Naam.
Huyo ndiye sabiki, kiongozi wa wenzake, mshindi. Kuwa mbele ni kuwa na usabiki.
Bila shaka, na wala sio sabiki ya shabiki. Salimu.
Kuna salimu ile ya juu juu. Umekwenda Bakari jana juzi amekuwa wapi? Misri. Salimu, mpe salamu fulani. Lakini kuna hii salimu nyingine ambayo inaunganishwa neno kama salimu amri, kumaanisha kwamba umekaa ukaona, lakini ukajua hakuna jingine, lazima nkubali. Kwa mfano leo IG amesalimu amri, kwa maana watu wametoa shinikizo baada ya shinikizo na akasalimu amri.
Sema kitu mtazamaji, nafikiri umeweza kujifunza sabiki, salimu na pia kudinda. Tuende moja kwa moja katika nipe nikupe. Mwelekezo wangu anasema tuko tayari. Mnene.
Ehe. Tuko na nani? Amekuja.
Kuna mama anakusubiri.
Haya. Yuko tayari? Simsikii.
Ako tayari.
Haya, twende. Leo nataka tubadilishane maneno yenye nda kama huko kudinda. Mwanzo mwisho. Sawa?
Yanaisha na nda.
Enda kama kudinda. Nenda.
Kulinda.
Hata kitanda.
Kuenda.
Wakati mwingine unapinda.
Wasipendi.
Mchi na kinu unaponda.
Naenda.
Ukilala unatandika kitanda.
Wewe warudia nayo pia.
Kitanda?
Na pia ya kushinda mama.
Kitanda bwana. Hata tenda. Ehe.
Nitaenda.
Hapo ulipo najua kuna kibanda karibu.
Kuna kinanda.
Bakari anajitia kamanda. Kikiharibika Umpelekee atakiunda.
Siendi.
Haya, kale andazi.
Amekataa.
Sema kitu. Hakuelewa.
Haya.